Mtazamaji, karibu sana kwenye meza ya mazungumzo, na haya ni mazungumzo ya ana kwa ana, ama haya ni mazungumzo nyeti kabisa. Tunakwenda kuzungumza kuhusiana na mchezo wa soka. Aliye karibu yangu ni mzee wangu kabisa, mwite mzee wa Maokoto, miongoni mwa mashabiki bora wa kizazi hiki. Namzungumza shabiki wa klabu ya Yanga, mwanachama, mkereketwa, mnywa maji ya bendera, lakini pia huyu ni katika wale miongoni mwa wakulungwa ambao wao ukiwaambia kuhusu Yanga hawakuachia hata kidogo. Mimi ni Isike Fred the Eli Capitano. Tunakwenda kuzungumza nini? Moja, tunakwenda kuzungumza matokeo baada ya mchezo wa dabi. Simba akiwa mwenyeji anaangurumiwa goli 1-0 na Yanga, na baada ya hapo tumesikia mambo mengi sana yakizungumzwa na viongozi na baadhi ya wazee wa klabu hiyo. Mzee Maokoto anakwenda kutuambia nini imekuwa siri ya kuinyanyasa Simba mechi 4 mfululizo. Ndo huyo mzee Maokoto anagusa kidogo simu, anaweka mambo sawa ili mazungumzo yetu yaende kuwa vizuri kabisa. Kwanza mzee, ni muda mrefu hatujaonana, nikujulie hali, uhali gani?
Alhamdulillah, nashukuru sana Isike. Kwanza katika waandishi wachache mwenye moyo kama wewe. Nimepumzika tu kutoka airport, umeacha shughuli zako, umenifuata mpaka hoteli. Ni mapenzi makubwa, Mungu akulipe kwa hiyo.
Baada ya dabi ya Kariakoo tarehe 19 Jumamosi, Simba anafungwa 1-0 na klabu ya Yanga muda usiku kabisa. Baada ya matokeo ghafla bin vupu tunaona miongoni mwa viongozi waandamizi wa klabu ya Simba, mzee wetu Crescent Magori anaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akimshutumu golikipa Musa Kamara Pinpin Spiderman kwamba alifanya makosa na hayo makosa yeye anaatilia walakini kidogo. Hatujalala hata usingizi ukatulia, wazee wametoa mapanga kwamba kuna mambo ya kufanyiwa sawa, Simba alionewa na mambo kama hayo. Mimi nataka uniambie, wewe ni mwanachama wa klabu ya Yanga na ni shabiki, nini mnakifanya kwa ufasaha kiasi ambacho mnawafanya watani zenu wa jadi wanateseka mara 4 mfululizo? Nini siri mzee wangu kwa kuwatesa wenzenu?
Nashukuru sana, nashukuru sana Isike. Nakwambia pongezi kubwa sana ziende kwanza kwa rais wetu Engineer Hersi Said pamoja na makamu wa rais Arafat Haji na kabineti yote ya jopo la uongozi. Wamekuwa ni wamoja mno, wamekuwa ni watu wenye ushawishi wa mpira, wamekuwa ni watu wenye kutaka maendeleo. Yani unajua inafurahisha sana ukimpata mtu ambaye vile vitu vimekaa kwenye damu yake. Umeelewa? Ndio hichi kilichokuja kutukuta Yanga baada ya manyanyaso ya muda mrefu, kuanzia kwa kina Gulamali walikuwa wakisuasua na nini, lakini sasa hivi Yanga tuko kwenye mstari na bado huu ni mwanzo tu. Yani kutokana na ninavyoona ukatili alionao engineer na safu yake ya uongozi, na ise madunduka watalia sana. Yani huu ni mwanzo tu, hata robo haijafikia. Kwanza hata lile goli moja tulilowafunga sio malengo yetu, kwa sababu tayari tuna uongozi thabiti, alafu tayari unaelewa nini kinahitajika kwa Yanga hii. Sawa? Unaangalia tusiongee, tusifike mbali sana kutafuta mchawi nini na nini. Kitu kinachokuja kujidetermine peke yake, sawa, ni ubora wa wachezaji wanaosajiliwa. Nafikiri utakumbuka miaka mitatu nyuma Yanga karibu mara tatu inasajili wachezaji takriban 9 mpaka 10, alafu wanafukuzwa ndani ya dirisha hilo hilo. Na uongozi uliopo hauoni shida kuwalipa wale watu gharama zote na kuachana nao kwa amani, alafu tukawachukua wengine. Ile yote ilikuwa sisi ni katika kumaintain kwamba tutakuja kupata timu bora tu ambayo itakuja kuleta upinzani. Sasa wakati sisi tunafanya hivyo, wenzetu walikuwa wakitucheka, sawa, walikuwa wakifurahia kwamba wana timu tena tena. Bahati mbaya au nzuri, ni watu wenzetu ni watu wamoja, sijui ni waiteje, sijui nisema watu, sijui ni ignorance walionao, kwa sababu walienda wakalewa matokeo wakasema Simba ndio klabu bora barani Afrika ukikompea kwa Yanga. Tunawauliza ni mafanikio yapi katika ngazi ya klabu walioyafikia ambayo Yanga hajawahi kuyafikia? Ukiuliza katika klabu bingwa wameishia robo, hawajawahi kufika hata nusu. Ukiuliza sasa ubora wenu uko wapi? Umeelewa? Kwa sasa hivi hata ukichukua kitakwimu sisi ndio bora, kwa sababu hata katika kombe la Confederation baada ya kombe la klabu bingwa Afrika, sawa, katika kombe la shirikisho sisi tumefika finali, sawa. Kwa hiyo ukichukulia kitakwimu basi sisi ni bora kuliko wao. Sasa wao wakakaa na slogan midomoni wakajisahau, wakawajaza ujinga na mashabiki wao wasiojielewa, kutwa wanakaa wanapiga tu kelele mitandaoni. Kidogo mimi namfurahia hata Kisugu ni mbatukaji, lakini namfurahia kwa sababu huwa anaongea kweli, sawa. Wenyewe katika mechi ya dabi walikuja na slogan ya ubaya ubwela.
Ile slogan ilikuwa imebeba maana kubwa sana, na sisi tunashukuru walituambia mwanzoni kabisa. Tukawauliza kabisa, hii ubaya ubwela mnamaanisha nini? Wakasema bwana, mtakao sajili tutasajili mara mbili yenu, mkihonga tutahonga mara mbili yenu, mkiroga tutaroga mara mbili yenu. Yani chochote mtakachofanya sisi tutakuwa mara mbili yenu. Sawa? Tukawauliza, sawa, ndio maana ubaya ubwela hiyo, na tuonane hiyo tarehe 19 kwenye dabi. Sasa tarehe 19 ikitokea je mmepoteza na wewe ubaya ubwela wenu? Wakasema kwanza kitu kama hicho hakipo. Sijui umeelewa? Kitu kama hicho hakipo, hakikuwepo kabisa ndani ya mawazo yao kwamba wanaweza wakapoteza. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sikufichi, walikuwa wamejiandaa kwa ubaya ubwela kweli. Walikujiandaa kwa ubaya ubwela kweli kweli. Wewe usione wanalialia hivi, pana mengi tu, wewe subiri utaona. Wataendelea, watasema tu. Hawajasema bado, hawajasema. Saizi wameanza wanalilia mpaka supu, wanasema hii supu labda kuna vitu inaekewa. Ndio maana Yanga wanashinda, kwa nini wale supu peke yao na nini? Bado watasema. Mimi nakuomba ukikutana na hao mashabiki lialia hao wa madunduka, endelea kuwachimba zaidi. Kwani jamani ilikuwaje? Kwa sababu tuje kwenye uhalisia kamili wa ile dabi ilivyokuwa, sawa? Wenyewe ndio walikuwa wenyeji, walikuwa na option zote, walifanya mambo yote wakamaliza wanayotaka wao. Nina imani hata huyo Kayoko anayempigia kelele wenyewe ndio walimwapoint. Sasa inakuwaje mkono uliolia tena uje ulaumu?
Kwa chakula alafu ulaumu.
Sijui alafu ulaumu tena. Inakuwaje hapa? Yaani
Hawakutegemea labda kama wangepoteza ule mchezo kama kwa mazingira unaambia kwamba wao ndio walikuwa wenyeji, walijipanga ndani na nje ya uwanja, kwa hawakutegemea matokeo namna ile.
Hawakutegemea kabisa kabisa. Na mimi nasema washukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya mvua ile, imekuwa ni neema kwa upande wao, kwa sababu wale ilikuwa wale sita.
Tarehe 19 alikuwa anapigwa mtu 6 pale.
Ilikuwa wale sita. Yaani ile mvua ndio imewasaidia kwa sababu imefanya baadhi ya movement zetu wachezaji wakawa na slide mle, kama ulivyokuwa unaona hali halisi ya pichi ya uwanja na nini. Lakini kwa sasa hivi tuambiane ukweli tu, kwa Yanga hii jinsi ilivyosukwa, timu yoyote ikisema icheze kwa kupishana na Yanga atakula goli nyingi sana. Kwa hiyo wao, timu yoyote ikitaka icheze na Yanga sasa hivi ipate matokeo, basi wacheze low block kwa kutuheshimu.
Paki basi kwa lugha rahisi.
Wapaki basi. Ndio hiyo, ndio basi, ndio salama ya timu hiyo kwamba haitafungwa goli nyingi na kidogo itaweza kutoka na cha kuhadisia. Lakini ukitaka upishane na Yanga kwa mfumo huu wa Gamondi, kwa sababu mpaka leo mimi ni kocha wangu, lakini sijajua mimi mfungaji halisi pale ni Dube, ni Musonda ama ni Pacome. Sijui umeelewa? Ndio maana unakuja kuona viungo unakuta na magoli mengi. Saizi hadi Baka na yeye unajua anawania kiatu.
Ana magoli mawili mpaka sasa.
Magoli mawili na yeye kasema kwenye kinyang'anyiro cha kiatu yupo.
Baka na Ateba wana magoli sawa, yani beki ana magoli mawili kama mshambuliaji wa klabu ya Simba.
Na nina uhakika mpaka kufikia mwisho wa mzunguko huu wa kwanza huenda Baka akawa juu pale ukilinganisha na hao wachezaji wa timu zingine. Kuachilia kwenye kikosi cha Yanga, ukija kulinganisha magoli ya Baka na wachezaji wa timu nyingine, unaweza kuja kumkuta Baka juu pale. Alafu kwa sababu hii ubaya ubela wameanzisha wao, sisi tunasemaje haijaisha. Kwanza tutawasimanga. Tuliamua kesho ndio iwe siku ya mwisho ya masimango, kesho kutwa pale Arusha pale. Lakini nimemsikia msemaji wetu tena baada ya kuletewa kuku wawili wa kunywa supu, akasema wa kuku wameniongezea hamasa, kwa hiyo masimango hayataisha, tutaenda kuyamalizia Zanzibar kwenye mechi yetu na Singida Black Star tarehe 30. Kwa hiyo masimango yataendelea pale pale. Na sisi tunasema tutawasimanga sana. Sisi tunataka tuwachokonoe mpaka waseme tu. Wai Kayoko kuna kitu gani? Wai Kamara wamshutumu. Sasa okay, wewe kweli kama Isike ni mwanamichezo, ni mtu mwenye akili kweli, sawa?
Naam. Naam.
Mpira ule unaanza ndani ya dakika ya 5 tu, sawa? Ateba wanapata nafasi pale akiwa na Kibu, ule mpira ukiangalia kwa macho kabisa unaonekana ni offside. Lakini Kayoko alimeza firimbi, wakaenda nao, sawa? Diarra kama kawaida yake screen protector akaenda akaupangusa miguuni, ukapigwa mara ya pili tena akaupangusa. Wangepata matokeo pale wangesema Kayoko mbaya.
Sasa kwa sababu matokeo yameenda ndivyo sivyo, unaenda kumlaumu Kayoko, unamtupia shutuma zote, unamaliza. Okay, wamekuja kumlaumu kiongozi mkubwa kama Magori, anaenda kumtupia lawama mchezaji ambaye amemsajili mwenyewe kwa gharama kubwa, ameenda amemtoa, na kweli ameanza hapa, watu wote tunasema kweli huyu ni Spiderman. Sawa, anakuja kuonekana hafai baada ya kucheza na Yanga tu. Sawa, lakini katika mazingira ya uhalisia mpira wa Simba na Yanga, sawa, kwa sababu unachezwa nje na ndani, unalazimisha pressure za mashabiki. Yani ninavyokuambia unachezwa nje na ndani, mpira wa Simba na Yanga una mambo mengi sana kuandaa kisaikolojia. Unaweza ukafungwa kabla hujacheza. Sasa yeye anapoona pale Pimpin Kamara Spiderman, sawa, ule mpira ameenda kuucheza ukiwa nje, sawa, kwa sisi wote na washabiki tumeona ukiwa nje, lakini huenda Spiderman aliuona huko kwenye engo ya mtambao wa panya unaingia golini, ndio akaona usave aurudishe. Yote yanawezekana. Usicheke, haya mambo yote yanawezekana.
Inawezekana golikipa leo anaingia nyavuni yule.
Golikipa akaona hii ngoma inakuja nyavuni, kila akiangalia hivi anaona kazi yangu itakuwa imenani hapa.
Hapana. Kazi yangu itakuwa
Kwa hiyo alifanya kazi yake inavyotakiwa, umeelewa? Sasa kuhusiana na kusevu hiyo kurudishia ndani, hayo ni mambo mengine.
Mabeki walikuwa wako wapi wasiokoe? Kipa kashafanya hiyo nafasi.
Beki sikafanya pale, Kapombe sikauondoa ule mpira, sawa.
Ukagusa kijiri tena.
Lakini kijiri tena akaja akaurudisha nyavuni mpaka Kapombe
Akarudisha nyavuni. Dumbukia kwenye nyavu kule.
amedumbukia kwenye nyavu kule, maskini ya Mungu, mpaka leo sijui kama ametoka.
Hajatoka.
Hajatoka kwenye zile nyavu, maana ilikuwa zimemsokota kabisa pale. Unaona? Sasa hau kama unaenda kumpa lawama mchezaji mgeni hajafahamiana na yoyote kama yule, umeelewa? Kachukua nini? Nyie ndio wenyeji, nyie ndio mmetuambia ubao bwela, kila kitu mmeanzisha wenyewe. Alafu angekuwa na nia ya kujifungisha, asingekuja kufanya mambo yale dakika 87 baada ya dakika 3 mpira kuisha. Michomo mingapi pale?
Sasa alidaka vizuri tu mechi ile.
Alidaka vizuri, alijituma vizuri. Ifikie stage, ifike kwamba mwenye quality aamue. Hawataki tu kusema ukweli, watupe maua yetu.
Hawataki?
Hawataki kusema ukweli. Nashukuru sana amejitokeza pale Rage, Aden Rage.
Aden Rage.
Mimi nasema yule ni mmoja kati ya viongozi bora sana ambaye mpaka vizazi vijavyo tutakuja kumhadisia.